Mambo vipi wangwana wangu, sogea karibu ili tuweze kusemezana yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8, ni kope lako sikio tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, Martha Koome jaji mkuu ameweza kujipata kwenye matatizo. Martha Koome aliweza kuchaguliwa ili aweze kukuwa mkuu wa mahakama, mkuu wa majaji hapa nchini. Lakini sasa hivi Martha Koome ameweza kujipata kwenye kaamoto baada ya kuweza kushtakiwa mahakamani kwa uamuzi wake ambao aliweza kuutoa, uamuzi mbaya ambao utakuja kuleta hasara kwa kampuni ya mtu binafsi. Martha Koome aliweza kutoa uamuzi baada ya tume ya mahakama kuweza kukua attacked kwamba they are corrupt. They have been receiving handouts ili kuweza kuhakikisha kwamba wanaonea watu fulani. Kama Martha Koome sio corrupt, mbona aliweza kuban wakili mmoja kwa kuweza kumwattack? Martha Koome mnamo wiki iliyopita waliweza kumfukuza kabisa Ahmednassir Abdullahi kutoka mahakamani. Unajua Ahmednassir Abdullahi ni senior counsel, wakili ambaye tunasema kwamba ameweza kukomaa na kuweza kubobea kwenye tasnia ya uwakili, kwenye tasnia ya sheria. Sasa kile kipindi ambapo William Ruto alikuwa ana attack mahakama kwamba they are corrupt, Senior Counsel Ahmednassir Abdullahi akaweza kuchangia akisema kwamba indeed kule mahakamani tuko na mahakama ambao ni corrupt, aswa Supreme Court, mahala ambapo baadhi ya majaji wanapokea hongo ili kuweza kuwakandamiza Wakenya wengine, viongozi wengine. Kama haikukuwa ukweli, mbona basi Martha Koome akaweza kumfukuza Ahmednassir Abdullahi kutoka mahakamani? Hilo ndilo swali hata mimi nazidi kujiuliza, mtazamaji wangu. Kwenye kesi ambayo imeweza kutajwa mahakamani ni kwamba Law Society of Kenya wameweza kumshtaki Martha Koome katika hatua ya Martha Koome na uongozi wa mahakama ya upeo kuweza kumfukuza Ahmednassir Abdullahi completely kutoka mahakamani. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba the Law Society of Kenya LSK has sued the Supreme Court over the decision it made against Senior Counsel Ahmednassir Abdullahi. Kwa wale ambao hawajui, Law Society of Kenya ni chama cha mawakili, yaani mawakili wote lazima uweze kukuwa certified kwamba umeweza kusomea sheria kutoka kwa kile chama cha mawakili. So kile chama cha mawakili wameweza kusikia vibaya baada ya mteja wao, baada ya mmoja wao kuweza kufukuzwa kutoka mahakamani. Unanielewa? The lawyers body ama board said the decision to ban Ahmednassir Abdullahi together with his employees of his law firm from appearing before the court is unconstitutional and unreasonable. Chama hichi cha mawakili wanasema kwamba hatua ya Martha Koome na majaji wenzake sita wakimake toto inakuja saba kuweza kumfukuza completely Ahmednassir kutoka mahakamani ni hatua ambayo haifuati katiba. Pili, ni hatua ambayo it's unreasonable. Kwa Kiswahili tunasemaje unreasonable? Ni hatua ambayo tunasema kwamba haiwezi kafikiriwa. Unanielewa? In the case filed under a certificate of the agency, Law Society of Kenya argues that Ahmednassir together with his employees were never given an opportunity to be heard. Unaona, Senior Counsel Ahmednassir Abdullahi, unaniona mtazamaji wangu, Kumbe kipindi ambapo mtu ameweza kuitwa senior counsel, unakuta kwamba ni mtu ambaye ameweza kubobea kwenye hii tasnia ya uwakili, maybe ameweza kufungua kampuni yake ya uwakili. Kampuni yake maybe unaweza ukachukua kesi yako, maybe kama unataka iweze kukua handled, we kazi yako unamchukulia kesi, alafu Ahmednassir anaweza kaamua it's either yeye kuwakilisha mahakamani ama aweze kuchukua baadhi ya wale mawakili ambao ameweza kuajiri ambao analipa pesa kila mwezi waweze kukuwakilisha mahakamani. It's the same as ukute kwamba principal alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ama shule ya msingi, ameweza kukusanya hela kidogo, ameenda amefungua shule yake. It's the same as hii kampuni ya Ahmednassir Abdullahi. So Martha Koome waliweza kumban Ahmednassir Abdullahi, vile vile wakaweza kuban kampuni yake ya mawakili. Na nielewa mtazamaji wangu, LSK further argues that the court did not consider the harm that could be caused to the lawyer and his employees as well as his clients. Unajua kipindi ambapo Martha Koome waliweza kutoa uamuzi wa kuweza kumfukuza Ahmednassir kutoka mahakamani kwa kuweza kusema kwamba kule Supreme Court kuna majaji ambao wako corrupt. Martha Koome na wenzake hawakuweza kuona kwamba Ahmednassir anategemea mahakama, anategemea wateja ambao wanaleta kesi kule mahakamani kuweza ama katika kampuni yake kuweza kushughulikiwa ili kuweza kujikimu kila mwezi, kuweza kujikimu kimaisha. Vile vile Ahmednassir kuna watu ambao wanamtegemea, mawakili ambao ameweza kuajiri. Sasa serikali ama mahakama haikuweza kuona kwamba kumfukuza Ahmednassir Abdullahi watakuja kuaffect hawa waajiriwa, watakuja kuaffect hawa mawakili ambao ameweza kuajiri. Wangeweza kumban Ahmednassir Abdullahi peke yake, alafu waachilie mawakili wake wafanye kazi, haingekuwa shida. Hiyo ndiyo shida ambayo imeweza kutokea na ikasababisha Law Society of Kenya kuweza kumshtaki bwana ama Bi Martha Koome pamoja na Supreme Court nzima. Na nielewe mtazamaji wangu, just imagine sasa umefungua kampuni yako, kampuni yako ifungwe, wewe ufungiwe kampuni yako pamoja na wafanyakazi wafungiwe wasifanye kazi, utakuwa unapata hasara mara mbili, na wale wateja ama wale wahudumu watakuwa wanataka mshahara wao. Na sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, Ahmednassir yuko na lundu la kesi ambazo alikuwa anafaa kuwakilisha mahakamani, aidha yeye ama waajiri wake, waajiri ama waajiriwa wake ama mawakili wake walikuwa wanamsaidia kuweza kutetea wateja wake kupata haki kutoka mahakamani. Lakini sasa mahakama ikaweza kumpiga marufuku only because ya kuweza kusema kwamba nyinyi kule mahakamani mumeweza kuoza. Baada ya Ahmednassir Abdullahi kuweza kufukuzwa kutoka mahakamani kabisa asije akaonekana, Ahmednassir Abdullahi aliweza kutoa ujumbe wa kusema kwamba hataweza kuelekea mahakamani kabisa kutetea wateja wake mpaka kipindi ambapo Martha Koome watakuwa wameondolewa. Kumaanisha Martha Koome yeye ndio corrupt. Now that CJ Koome today read the order of the court where 6 judges recused themselves from the case I was to argue and further barring me from the court as long as they members of the court. I'm ready to make peace with the court as follows. 1. I will not take brief or appear before the Supreme Court as long as CJ Koome, DCJ, yani Deputy Chief Justice Mwilu, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala and Njoki Ndung'u are judges of the Supreme Court. Yani hata iweze kuchukua miaka mingapi kutoka sasa hivi, Ahmednassir na ameweza kusema kwamba hili kampuni yake ifunguliwe, lakini yeye hawezi akaelekea mahakamani as long as mtu ambaye anaitwa CJ Koome, Philomena Mwilu, Smokin Wanjala and Njoki Ndung'u Wao ndio wanasimamia Supreme Court. Number 2, I will take back to the court inshallah if and when Justice Ibrahim Lenaola Ouko and other new members constitute a majority in the Supreme Court. So ameweza kusema kwamba yeye ombi lake ni kwamba Martha Koome aweze kuondolewa, wengine waweze kuchukua. Hapa hivi unaona ameweza kutuambia kwamba atarejea mahakamani kipindi ambapo Justice Ibrahim Lenaola Ouko wameweza kuchukua mikoba ya kazi kuweza kuongoza Supreme Court. But akaweza kutaja wengine ambao anataka waweze kuondolewa, ishara kwamba wale majaji ambao wamekuwa wakitajwa hapa nchini eti kwamba ndio corrupt. Moja ni Martha Koome, mbili Deputy Chief Justice ambaye ni Philomena Mwilu, number 3 Smokin Wanjala, number 4 Njoki Ndung'u. Na nielewa mpaka hapo. So hawa watu wane wende kawa wao ndio wameweza kuharibu huduma za mahakama. Kama wao si corrupt, mbona waliweza kukimbia State House kuenda kumake peace na Bwana Ruto? Wangesimama imara na msimamo wao wa kuweza kupiga marufuku miradi ya serikali, haya hayangewapata. Lakini kukimbia kwao kwenda State House kumeweza kujenga taswira fulani miongoni mwa Wakenya ambayo inasema kwamba majaji hawa wa Supreme Court they are corrupt. Mpaka hapo tumeweza kuelewana? Mpaka hapo tumeweza kuelewana kwamba Law Society of Kenya imeweza kumshtaki Martha Koome kwa kuweza kumfukuza Ahmednassir pamoja na chama chake cha mawakili ama kampuni yake ya mawakili na kuweza kumzuia wasije wakawakilisha wateja mahakamani. Wanasema eti kwamba Martha Koome katika uamuzi wake ambao aliweza kutoa hakufikiria vizuri aweze kuona ile kampuni ya Ahmednassir itakuja kupata hasara ya kiasi kipi, pamoja na wale wafanyakazi ambao ni mawakili wa kampuni ya Ahmednassir Abdullahi itakuja kupata kiasi kipi cha hasara. Je, wewe unaona mahakama iliweza kufanya vizuri kuweza kumfukuza Ahmednassir Abdullahi kutoka mahakamani asije akaonekana ama kampuni yake isije kaonekana mahakamani kwa kuweza kuwaita majaji kwamba they are corrupt? Je, katika mahakama ya upeo Supreme Court, wewe unaona kwamba kuna watu ambao, kuna majaji ambao wako corrupt? Na je, hii kesi ambayo Law Society of Kenya wameweza kuchukua mahakamani kuweza kumtetea wakili mwenzao Ahmednassir pamoja na kampuni yake, wewe unaona itakuja kuamriwa kivipi? Sheria itakuja kufuatwa? Haki itakuja kupatikana? Ama Martha Koome vile vile atakuja kuisuspend? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali piga subscription, like video, bonyeza kengele, share kanda hii kuelekea kwa group moja peke yake ama mbili. Hiyo ndio support peke yake utaweza ukatupea kama kituo hichi nambari moja hapa nchini. Tupatane kwa kanda ijayo.